Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, viongozi wa upinzani wamejitenga na matamshi ya gavana wa Nyeri, namzungumzia Mutahi Kahiga, ambapo viongozi wamesema kwamba Mutahi Kahiga yeye si mwanachama wa upinzani, wakisema kwamba Mutahi Kahiga ni mwanachama wa UDA, na kwa hivyo watu wa kulaumiwa ni viongozi wa chama cha UDA, chama ambacho kinaongozwa na Rais William Ruto. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa wakazi wa kaunti ya Nyeri wameweza kufanya maandamano ya amani wakipinga matamshi ambayo yalitolewa na gavana huyo Mutahi Kahiga dhidi ya kinara wa upinzani ama aliyekuwa kinara wa upinzani hapa nchini Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo tumeweza kushuhudia michecheto ama mazungumzo na pia kejeli zimekuwa zikirushwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na matamshi ambayo yaliweza kutolewa na gavana huyo, huku viongozi hao wa upinzani wakisema kwamba hawatakubali msamaha wa Mheshimiwa Kahiga, wakisema kwamba wao kama viongozi wa upinzani wanapinga vikali matamshi ambayo yaliweza kutolewa na gavana huyo. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wakazi kaunti ya Nyeri wamefanya maandamano ya amani wakisema kwamba hiyo gavana anafaa kuweza kuomba msamaha tena, kwani ameweza kuharibu siasa za eneo la Mlima Kenya na pia uhusiano wao na wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya na pia eneo la Nyanza, ambapo pia yule ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na pia kiongozi wa walemavu, namzungumzia Mike Makarina, amefunguka na kuweza kumuonya vikali yule ambaye ni Mheshimiwa Mutahi Kahiga, akizungumzia historia ya Mutahi Kahiga. Hebu tuwe
Mutahi Kahiga, leo nimekuja kwa ofisi ya Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, wewe ni mtu bure sana. Huyu si ukabila, ni mtu bure kabisa. Mutahi Kahiga wa Kenya hawamjui, nataka kuelezea Wakenya vizuri. Huyu ni beneficiary ya vifo. Mutahi Kahiga alikuwa deputy headmaster kamanda huko shule ingine ya primary huko Kandara, inaitwa Kandara na sijui kamanda huko Nyeri. Alikuwa deputy headmaster. Headmaster alikufa, aeleweke alikufa aje. Huyo deputy Kahiga akakuwa headmaster wa hiyo shule wakati headmaster amekufa. Huyu ni mtu ambaye watu hawamjui, akakuwa akaenda pale Nyeri Kiganjo akafungua kanisa. Nataka kupea Wakenya historia ya takataka, anasumbua Wakenya. Mara unatuzi Maasai, mara unatuzi Wajaluo, unafikiri Kenya ni yenu hapo Nyeri? Na huyu mwizi mwingine mliua naye watu Molo. Akaenda akafungua kanisa, alifukuzwa na watu hapo Kiganjo juu ya kukaa na mabibi za watu. Akatoka hapo akakuwa deputy secretary wa COTU. Wewe alikuwa anasimamia hili ya walimu. Yule secretary general alikufa, akakuwa secretary general. Sikia process yake ni kufa kufa. Secretary general akakufa, akachukua kiti ya secretary general. Mwalimu amekufa, akakuwa headmaster. Secretary general amekufa, akakuja akakuwa deputy governor wa Nyeri. Governor akakufa, akakuwa governor. Sasa huyu mtu achunguzwe, si ati mchukue huyu ni mtu hivi hivi. Akakufa deputy governor, akiwa deputy governor akakuwa governor. Kutoka kwa walimu amekufa, akapanda hapa amekufa secretary general, hapa governor amekufa. Saa hii anafurahia kifo ya Raila, ati wamekosana na Raila kama Maasai. Na Maasai siku hizi ni wasomi. Na nataka kuambia president hivi, huyu mtu si yeye anaongea. Gachagua alalangi kwake kwa sababu kwake hakuna security. Gachagua analalanga kwa Kahiga, kwa ile nyumba amejengewa na serikali ile ya county. Kwa hivyo hizi story zote huyu ameambiwa enda useme, tuone watafanya nini. Nataka kuwaambia hivi, mnafikiri Wakenya ni wajinga? Nyinyi mumeishi na serikali from 63 years, from 1960 mpaka saa hii. Wengine kukuza mnaanza kutoa vita tu, vita tu kwa midomo yenu. Na nataka kuambia Kahiga na Gachagua, mjua Wakikuyu, ukienda Mbondo mahali tulienda kupumziza Raila, nyumba zile ziko hapo ni za Wakikuyu. Ukienda Eldoret nyumba mingi ni za Wakikuyu. Ukienda Mombasa nyumba nyingi ni za Wakikuyu. Mnataka wenzenu wakae wapi? Kwa sababu ya tumbo zenu wauaji. Kwa hivyo Mutahi Kahiga huyu gavana wa Nyeri saa hii ako ni advantage ya vifo, na hata yule atakuwa deputy wake ataua tu aendelee kukaa hapo. Kwa hivyo.
Hata hao wanalalamika, Kasongo amechukua maendeleo amepeleka kwa Raila na watu yake hawakupigia kura.
Mimi nataka niwaulize nyinyi, mliona last week William Ruto alikuwa Homa Bay, mliona? Mliona? Alifungua miradi mingi sana huko ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Hiyo watu ya Homa Bay walichagua yeye? Walichagua yeye? Walichagua yeye?